Neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako. Katika neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako. Kaa nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Kaa nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Katika neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako.
Katika magonjwa yote wewe ni kitulizo chetu, na katika njaa wewe ndiwe shibe.
Katika neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako. Katika neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako. Kaa nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Kaa nasi katika mapokezi, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Na leo hii tutafakari pamoja basi somo la Injili ya Mtume Yohane sura ya 12 aya ya 24 mpaka 26. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Yohane inaeleza tabia halisi ya mfuasi wa Kristo. Kumfuata Kristo manake kuingia katika nyayo zake. Kristo ambaye katika Injili hiyo hiyo ya Yohane alisema, chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba yangu aliyenituma. Kwa hivi Yesu aliamini kabisa kwamba mafanikio ya kazi ya utume wake wa kuukomboa ulimwengu upo katika yeye kutii kile ambacho Baba yake anamwamuru, yaani Mungu Mwenyezi. Na kwa kufanya hivyo Yesu anaua ule ubinafsi wake ndani yake wa kutaka kufanya kile anachokitaka yeye. Kwa hivyo yeye anakuwa kama mbegu. Mbegu ipo kwa ajili ya kupandwa ili iweze kumea. Lakini mbegu ili iweze kumea, itakapopandwa lazima ife kwanza, na ndipo inapochipua. Kwa hivi kama mbegu ingekuwa na uwezo wa kuzungumza, pengine isingekubali kuwa mbegu, kwamba kwa nini nife? Lakini mbegu inakufa kwa sababu ya matakwa ya mwenye mbegu na itaota. Ndivyo ambavyo Yesu ambaye anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Akiwa na maana kwamba Mwanadamu aliumbwa na Mungu ili aishi kama Mungu anavyotaka. Pamoja na kwamba mwanadamu anapewa uhuru wa kuishi maisha anayoyataka, lakini mwanadamu huyo huyo bado anapewa fursa ya kukutana na Mungu na kuweza kutambua nia au lengo la uumbaji. Na lengo la uumbaji sio kumfanya mwanadamu aishi kama anavyotaka. Lengo la uumbaji ni kumfanya mwanadamu achague mwenyewe kufuata njia za Mwenyezi Mungu, aishi milele pamoja na Mungu wake. Kama mwanadamu atatumia uhuru wake kuishi maisha anayoyataka, ni kielezo wazi kwamba hakuingia katika lengo la Mwenyezi Mungu, hakutaka kuua ubinafsi wa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini akikubali kutumia uhuru wake akaua ubinafsi wa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi huyu sasa anakuwa ni sawa na mbegu iliyokufa ili yote na kuchipua. Na ndiyo Yesu anasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Akiwa na maana kwamba katika ulimwengu huu, maana yake katika mambo ambayo yanamvutia mwanadamu na kumuondoa mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anatakiwa aichukie nafsi yake kwa kutofanya kile ambacho nafsi yake inaitaka. Nafsi ya mwanadamu daima hutaka yale ambayo ni ya kibinadamu. Lakini mwanadamu akifaulu kuizuia nafsi yake, kwa hiyo akaiangamiza ili isipate matakwa yake na kufata matakwa ya Mwenyezi Mungu, huyu anakuwa ameiangamiza nafsi yake, lakini ameupata uzima wa milele. Na huyu anaitwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu manake ni yule anayemtumikia Mungu, ameifanya nafsi yake ifanye tu kile ambacho Mungu anataka. Na Yesu Kristo ndio mfano halisi wa mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo hakuna alichokifanya kama nafsi yake inavyotaka. Alifanya yote kama ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Huyo akawa mtumishi mwaminifu wa Mungu. Na wote wanaomfuata Yesu, basi wanaoingia katika nyayo za Yesu, wanaitwa wafuasi wa Yesu, lazima wawe watumishi wa Mungu kama alivyokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Ndio siku ya ambapo kanisa linatoa mfano mzuri wa Mtakatifu Laurenti. Mtakatifu Laurenti aliishi huko Roma miaka ya mwanzoni kabisa mwa kanisa, na kulikuwa na uadui mkubwa sana. Serikali ilikuwa bado haijapokea uwepo wa kanisa katika jamii hiyo ya Kirumi, na Laurenti alikuwa shemasi, ambapo kanisa Katoliki linamkumbuka kila tarehe 10 mwezi wa 8. Laurenti alikuwa analisimamia kanisa, ambapo watu wa serikali walitaka kuchukua mali, kutaifisha mali ya kanisa, na yeye aliwaambia kwamba wampe siku 3 ili aweze kukusanya mali ya kanisa aweze kuikabidhi. Na siku ya 3 ilipofika, alikuwa amekusanya maskini wote wa parokia yake, wazee wote wasiojiweza na wagonjwa wote. Akawaambia watu wa serikali, hii ndiyo mali ya kanisa. Sasa Laurenti aliuawa kwa sababu alienda kinyume na matakwa ya mfalme, alichomwa moto, na yeye aliona furaha tu kuuawa kwa kuchomwa moto, kwa sababu alijua kwamba hajaenda kinyume na mafundisho ya Bwana wake, kwamba yeye amefuata nyayo za Kristo, amekuwa mtumishi wa Kristo, amemtumikia Kristo kwa kufanya anachotaka Mungu, sio kwa kufanya ambacho anataka mwanadamu mwingine yoyote, wala sio kwa kufanya anachokitaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo aliikana nafsi yake kwa kuacha kufanya anachotaka yeye, na aliikana nafsi yake kwa kutoogopa kufanya kile ambacho mtawala alikuwa anakitaka. Alifanya tu kile ambacho mtawala wa ufalme wa Mungu, yani Mungu mwenyewe anakitaka. Kwa hivyo akawa mtumishi wa Mungu, na huyu sasa anakuwapo pale ambapo mtumishi wa watumishi wa Mungu, yani Yesu Kristo, yupo. Kwa hivyo basi neno la Mungu leo limetupa mfano mzuri wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, na watu wengine wengi duniani waliofuata nyayo za Yesu wakawa watumishi wa Mungu, kama huyo Shemasi Laurenti ambaye aliishi Roma mwanzoni mwa karne ya tatu, ambapo kanisa lilikuwa ndio limeanza kuotesha mizizi katika maeneo ya Ulaya. Basi ni neno ambalo linatupa faraja kubwa kwamba kumbe kuwa mtumishi wa Mungu ni kumtumikia Mungu mwenyewe, sio kuzitumikia nafsi zetu. Na hili ndilo ambalo katika dunia ya leo linakuwa gumu sana. Dunia kadiri inavyoendelea katika sayansi na teknolojia, ndivyo ambavyo utumishi Wa mwanadamu kwa Mungu unavyopotea. Mwanadamu ndivyo anavyozidi kuwa mtumishi wa nafsi yake mwenyewe, anavyokuwa mtumishi wa sayansi na teknolojia na kusahau kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Na ndipo mwanadamu anaposahau lengo la uumbaji, ambapo Mungu kwa nini alimuumba. Kwa hivi basi sayansi na teknolojia visituondoe katika utumishi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Maendeleo makubwa tulionayo yasitufanye sisi tukazitumikia nafsi zetu. Tuige mfano wa Yesu ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Na sisi wa Kristo, kila mmoja wetu kwa mujibu wa ubatizo wake ni mtumishi wa Mungu. Manake sio yule anayeitumikia tena nafsi yake, bali anaitumikia nia ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika ubatizo tunasema, Mtume Paulo anasema tumekufa pamoja na Kristo ili tufufuke pamoja na Kristo. Manake tunapokufa pamoja na Kristo tunaziangamiza nia zetu sisi. Tunapofufuka tunaingia katika maisha ya kuishi nia za Mwenyezi Mungu. Kwa hivi hilo ndilo neno na ni ujumbe mkubwa ambao Yesu anatupatia katika siku hii ya leo, kwamba tusiishi kwa ajili yetu, tusiishi kwa ajili ya nafsi zetu, tuishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na tukiishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nafsi zetu zitaridhika na watu tunaoishi nao katika mazingira yetu wataridhika, kwa sababu sisi tutakuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa na maana mbele ya watu. Maana yake umaana wa maisha ya mwanadamu haupo katika mwanadamu kuitumikia nafsi yake. Umaana wa maisha ya mwanadamu upo katika mwanadamu kuwa mtumishi wa Mungu. Na kuwa mtumishi wa Mungu maana yake kuishi kwa ajili ya wengine, kwa sababu Mungu haonekani kwa macho ya kibinadamu. Mungu anaonekana kwa kupitia sura za watu wengine tunaoishi nao. Ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kwa hivi mwanadamu unapoishi kwa ajili ya wanadamu wenzio, unaishi kwa ajili ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Basi tuwe kweli watumishi wa Mungu na sio watumishi wa nafsi zetu wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika neno lako kaa nasi Bwana, waamini wako. Kaa nasi katika neno lako, kaa nasi Bwana, waamini wako. Kaa nasi katika makasisi wako, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako. Kaa nasi katika makasisi wako, katika sakramenti zako,